Mabibi na mabwana, niwakaribishe sana katika tutorial hii. Hii ni Java Programming Language episode namba 8. Mimi ni Titus. Safi kabisa, introduction nzuri kabisa ya Kiswahili. Nafaa hata kwenda kuwa introduction man katika Ikulu, at least kwa Kikwete pale. Okay, katika tutorial iliyopita tuliweza kuangalia jinsi gani ambavyo variable inaweza ikatengenezwa, lakini pia tulishatizama kuhusiana na data types na tukajaribu kufanya baadhi ya mazoezi. Leo tutakachoenda kukifanya ni kuendelea kufanya baadhi ya practice, kama wazungu wanavyokuambia kwamba practice makes perfect. Itabidi katika comments hapo muandike kwamba practice makes perfect kwa Kiswahili. Naweza nikatumia maneno gani sababu sipendi sana kutumia Kiingereza. Okay. Tutasema idadi. Tusema maembe sawa sawa na 230. Maembe tumedeclare. Kitu ninachotaka msimeze, kitu ninachotaka mimi ni uelewe kwamba unatakiwa uandike data type kwanza, kwa sababu maembe idadi ni namba. Kwa sababu idadi ni namba, basi lazima hiyo variable yangu itakuwa ni data type ambayo ni integer. Au kama maembe yangu itakuwa ni mabilioni ya maembe, basi nitatumia long. Kama maembe yangu nitaandika katika decimal, labda maembe moja itakatwa nusu, itakatwa tena robo, nitatumia float kwa ajili ya kuwakilisha desimali. Okay, maembe 230, tutakuwa na machungwa. Machungwa yatakuwa 120, maembe 130, machungwa 120. Integer. Matunda. Sawa. Sasa nimedeclare maembe, machungwa na matunda, lakini maembe na machungwa nimeweza kuya assign value. Maembe 230, machungwa 120. Ninachotaka kukifanya ni matunda ichukue jumla ya matunda yote, yani ichukue jumla ya maembe na machungwa. Kwa hiyo nitasema matunda sawa sawa. Kumbuka siwezi kuandika tena hapa integer kwa sababu nilisha declare hii variable huku juu na kusema tayari kwamba ni data type ambayo ni integer. Kwa hiyo siwezi kutumia tena hapa integer. So hapa nitasema kwamba ni maembe jumlisha machungwa. Kwa hiyo maembe yatakuwa ni sana, matunda yatakuwa ni sana maembe kujumlisha machungwa. Okay. Tu print sasa matunda tuone kama itatupa jumla ama itatuletea kitu gani. So matunda nakuja run. Okay. Super, 350 imetuletea jumla ya machungwa. Sasa vipi endapo tukitaka kusema yaliyo, tuseme integer matunda yaliyooza sawa sawa na 130. Sawa. Tukisema matunda yaliyooza sasa na 130. Je, tukitaka kuprint mazima, matunda mazima ni mangapi? Tukasema labda system.print out, system.out print line. Kwa hiyo ili tupate matunda mazima ni mangapi? Jumla ya matunda ni 350, 230 jumlisha 120 ambayo tumeingiza kwenye nini? Kwenye matunda. Kwa hiyo jumla tayari tunayo hapa kwenye matunda. Ila na yaliyooza tayari tumesha declare variable na kuipa value kwamba yaliyooza ni 130. Sasa ili tupate machungwa mazima tunaweza tukasema matunda, tukachukua matunda yote jumla tukatoa haya yaliyooza, tukasema matunda kwamba jumla tayari tunayo kwenye matunda. Kwa tutachukua matunda, toa matunda yaliyooza. Okay. Kiprint Safi, itatuletea 220 ambayo ni jumla ambayo ni 130 jumlisha hii 350 itatoa na yaliyooza 130 itabakia 220. Safi. Sasa kingine ambacho naweza kusema hapa, matunda toa matunda yaliyooza. Ili tusiandike maneno mengi hapa, tunaweza kutumia njia nyingine tukasema integer mazima, matunda ambayo hayajaoza ni sawasawa na matunda kutoa matunda yaliyooza. Kwa hiyo maneno mawili, neno moja hili. Kwa hiyo tukija tukisema tuprinti mazima, bado itatuprintia 220. Shwari. Okay. Hadi hapa nadhani utakuwa umepata mwangaza mkubwa sana kuhusiana na variable. Katika episodi ijayo, episodi namba 9, nadhani tunaweza tukashifti kwenda kwenye tuangalie arithmetic operation kidogo, masuala ya kutoa ya kimahesabu mahesabu kidogo. Lakini kufikia hapa kwenye episodi hii nadhani tutakuwa tumefika hatua kubwa kabisa kwenye upande wa variable, na at least unaweza kuanza kujitengenezea viprogram vyako vidogo vidogo kwa ajili ya kujipa mazoezi na kumaster vizuri kabisa. Kumbuka tu ule usemi wetu wa Kiingereza unaosema practice makes perfect, na usiache kufanya practice, soon utakuwa good programmer. Mpaka hapa tuonane tena kwenye episode ijayo. Kwa heri.